Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni katika kipindi chenu cha Manukato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya kipindi hichi tunapata manukato ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo lengo lake kubwa ni kuweza kufaidika nayo katika maisha yetu kwa ujumla. Tunazungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo aliwasimulia masahaba zake na zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kutufikia sisi. Masahaba wa Mtume walifaidika na hadithi hizo katika zama walizokuwa nazo, na sisi vile vile tunafaidika na hadithi hizo katika zama tulizo nazo. Lengo na makusudio tuweze kuziingiza hadithi hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu ya kila siku. Lengo na makusudio hadithi hizo ziweze kutusaidia kutatua changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliana nazo katika maisha, ikiwa ni mwongozo kwa Muislamu yoyote kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuhusia. Hadithi ya leo ndugu zangu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndefu, lakini sisi tutaichukua kipande kidogo cha mwisho ambacho ndicho chenye maana nzito tunayotakiwa tuizungumze leo katika kipindi chetu. Katika hadithi ya Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhuma amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hii ndefu, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ala wa inna fil jasadi mudghata, eleweni ya kwamba katika miwiliwili au katika mwili tulionao mudgha, kuna kipande cha nyama. Idha salahat, kipande cha nyama kikitengemaa, salaha aljasadu kulla, mwili wote wa mwanadamu nao unatengemaa. Wa idha fasadat, kipande hicho cha nyama kikiharibika, kikioza, fasada aljasadu kulla, lakini vile vile mwili wote unaharibika na unaoza. Ni kipande gani hicho? Ala, eleweni kwamba wahiya alqalb, kipande hicho ni moyo. Kipande hichi cha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kinaonyesha nafasi na umuhimu wa moyo katika maisha yetu sisi kama Waislamu, kama wanadamu. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwili wetu tulionao, sehemu hii ni muhimu sana. Ikitengemaa basi mwili wote umetengemaa, kwa maana matendo yako yatakuwa mazuri. Ikiharibika mwili wote unaharibika, kwa maana ya matendo yako yatakuwa ni matendo ya hovyo. Sehemu hiyo ni mioyo tulionayo katika viwiliwili vyetu. Kila mtu ana moyo. Kazi ya moyo, ndugu yangu Muislamu, sio kudunda tu na kusambaza damu, lakini Allah ameijalia kuwa ni kipande kinachohifadhi vitu ndani yake. Vitu hivyo vinapatikana katika mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Kama mtu atayaacha mafundisho hayo yasiingie katika moyo wake na moyo ukaharibika, basi matendo yako yote yanaharibika. Lakini mtu akifuatilia mafundisho ya Uislamu akayaingiza katika moyo wake, akausafisha moyo wake kutokana na mafunzo hayo, mwili wake na matendo yake yote yanatengemaa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuzungumzia kiungo hichi muhimu kwa Muislamu ambacho ni moyo. Katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa kwamba inna Allaha la yanzur ila suwarikum wa amwalikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala haangalii mali zenu, walakin yanzur ila qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu anaangalia nyoyo zenu na kisha wa a'malikum, na anaangalia na matendo yenu. Moyo ukitengemaa, matendo yanatengemaa. Moyo ukiharibika, matendo yanaharibika. Na Mwenyezi Mungu haangalii sura yako, haangalii sijui una mali kiasi gani, una cheo gani. Anachoangalia moyo wako, anaangalia na matendo yako. Hapa ndo tunaona umuhimu, ndugu zangu, wa swala zima la moyo. Na wanachuoni wetu, ndugu zangu Waislamu, wametuambia kwamba al-a'malu al-qalbiyya, au alibadati alqalbiyya, ibada za nyoyo, ahamu inda Allahi min alibadati albadaniya, ni muhimu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada tunazozifanya kwa kiwiliwili. Lakini ibada za mioyo ndio muhimu zaidi. Na ndio maana utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika husnul akhlaq, katika maadili yaliyokuwa mazuri ambayo kwa kiwango kikubwa yanatokana na msukumo wa moyo, ndio ibada zenye manzila kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko ibada yote nyingine. Bali wanachuoni wengine wanasema hizi ibadat albadania ambazo ni kama hizo nguzo za Kiislamu, kuswali, kufunga, kuhiji, zaka, malengo yake ni kuweza kutakasa moyo wako, kukufikisha moyo wako ukawa umetakasika. Kwa hiyo hizi ibada ni ngazi za kukufikisha katika kuwa na moyo uliokuwa safi. Kwa maana nyingine, ibada ya moyo, moyo wako kuwa safi ni muhimu zaidi na ndio lengo kubwa zaidi kwa kila Muislamu kuweza kuifikia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jamii yetu leo imejaa na maradhi makubwa sana, na maradhi hayo msingi wake mkubwa unatokana na nyoyo zetu. Chukulie kwa mfano, jamii yetu leo imejaa husda. Husda maana yake nini? Husda ni kutamani neema ambayo iko kwa mtu mwingine imuondokee, basi asiwe nayo tu. Hiyo ndo maana ya husda. Sio kwamba labda na mimi niwe kama, ila imuondokee, mimi nikose na yeye akose. Anapopata ndugu yako, jirani yako, Muislamu mwenzako, mwanadamu mwenzako, wewe roho yako inauma. Hiyo ndo maana ya husda, ulitaka akose. Sasa haya ni maradhi, na ni maradhi yamo ndani ya nafsi ya mtu. Lakini maradhi ya kibri, mtu kujiona yeye ni bora kuliko watu wengine, anachokisema yeye ndio sahihi, watu wote wengine wakizungumza ni hovyo, ni porojo tu, hawana maana yoyote. Hii ni kibri. Mimi ni bora kuliko watu wengine, ni bora kwa akili zangu kuliko wengine, ni bora kwa kabila langu kuliko wengine, ni bora kwa kazi yangu kuliko wengine. Kibri, kujiona ana afdal, mimi ni bora kuliko mtu mwingine. Haya ni maradhi ya moyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharrati min kibr, haingii peponi yule ambaye katika moyo wake kuna kibri ndogo kama sisimizi, hataingia peponi, pamoja na ibada zote anazozifanya, lakini maadamu una kibri hutoingia peponi. Haya yote ndugu zangu Waislamu ni maradhi ambayo yapo katika nyoyo na ndiyo yanaharibu amali zetu na ndiyo yanaharibu mpaka viwiliwili vyetu, na siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakumbana na hesabu nzito, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banin, siku ambayo hakitamfaa mtu mali yake wala watoto wake, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakayekuja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo uliosalimika, moyo uliosalimika na husda, moyo uliosalimika na chuki, moyo uliosalimika na dhana dhidi ya ndugu zake, moyo uliosalimika na maradhi ambayo tunayafahamu yaliyokithiri katika jamii yetu. Atakayekuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwa na moyo wenye afya kama hivyo tulivyozungumza, huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala atampokea. Lakini atakayekuja na madudu haya tuliyoyazungumza, ana husda, husda yake imepelekea kwenye chuki, chuki yake imepelekea katika kufitinisha, amefitinisha, amemchafulia mtu jina, amesababisha watu wagombane, amesababisha familia zimetengana, mume na mke wameachana. Yote hayo yanatokana na sababu kubwa na maradhi makubwa, nayo ni maradhi ya moyo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi wanadamu tunatakiwa tudhibiti matendo ya nyoyo zetu ili tuweze kujihakikishia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usalama siku ambayo hakitamfaa mtu kitu chochote isipokuwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekiweka katika nafsi yake. Ndugu zangu Waislamu, siku moja sahaba Abu Bakar amekaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja mtu mmoja, inaonekana alikuwa na suu tafahum na Abu Bakar, haifahamiki sababu ni nini, lakini akaanza kumtukana matusi mazito sana mbele ya kudamnasi ya watu. Abu Bakar akawa amekaa kimya, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam naye amekaa kimya, lakini kama anatabasamu hivi.
Ilipofika sehemu Abubakar akashindwa kubeba, akanyanyuka na yeye akaanza kurudisha tuhuma ambazo alikuwa akituhumiwa na matusi yale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakasirika, akaondoka. Abubakar akamfuata, ya Rasulullah, yeye ndo kanianza, wakati ananitukana ulikaa kimya, mimi naanza kujitetea, unakasirika, unaondoka, kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Abubakar, wakati yule anakutukana wewe na wewe umekaa kimya, walikuwepo malaika ambao walikuwa wanajibu kwa niaba yako, lakini baada ya kuanza kujitetea mwenyewe shetani akaingia, na malaika hawezi kukaa katika sehemu ambayo shetani wapo, malaika wakaondoka, na mimi nikakasirika kwa sababu ulikuwa unapata fadhila kubwa sana. Kisa hichi kinatufundisha nini? Ndugu yangu Muislamu, unawezekana umehusudiwa, inawezekana umefanyiwa madhila, inawezekana umetukanwa, inawezekana kwa sababu tofauti tofauti, ukaingiza katika moyo wako ukataka na wewe kulipiza kisasi. Kanihusudu na mimi namuhusudu, kanifitinisha mimi najua fitna zaidi yake, nitamchongea, nitamchafua, nitafanya hivi. La hasha, Muislamu hawe hivyo. Kila anayekufanyia wewe ubaya, elewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu, na wewe yakabidhi kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Haipendezi kuharibu tabia yako kwa sababu ya tabia ya mtu wa hovyo. Na hili ndugu zangu tunalizungumza sana. Utakuta mtu anasema mimi kanianza mwenyewe, mimi sikuwa hivyo, ndio maana mimi nimekuwa hivi. La hasha. Kuna mtu kweli anaweza kuwa anapita, anakufitinisha, anakuharibia jina lako, sasa ngoja na mimi nitamkomesha. Na wewe unaanza kupita, unamchafua jina lake, nyinyi wote wawili mnakuwa mko sawa, hakuna mbora baina yenu. Wewe kama Muislamu ambaye unataka moyo wako uwe salama, unaelewa lile tendo ni makosa, usifanye hivyo. Chukulia yule bwana wa hovyo, mimi siwezi kuwa hovyo kama yeye. Kikubwa zaidi, mshtakie Allah subhanahu wa ta'ala. Sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Namkabidhisha jambo langu hili Allah subhanahu wa ta'ala. Anantosha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, naye ni wakili bora, mtetezi aliyekuwa bora ni Mwenyezi Mungu anayenifanyia mambo hayo. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Usiharibu tabia yako, usiharibu moyo wako kwa sababu ya watu wanakufanyia. Saidina Abubakar vile vile alikuwa na ndugu yake anaishi naye nyumba moja. Huyu ndugu yake alikuwa maskini, yeye ndo anamsaidia chakula chake, mavazi, kila kitu, mpaka familia yake Abubakar anaihudumia. Lakini Allahu aalam, huyu bwana ni kutokana na husda ilikuwa katika nafsi yake, au ni kwa sababu alidanganywa na yeye, akashiriki katika tuhuma ya kumtuhumu mtoto wa Abubakar ambaye ni Bi Aisha radhiallahu anha kwamba ameshiriki katika swala la zina. Ndugu ya Abubakar anatoka nje anasema, mimi namjua kweli kafanya, yule ni ndugu yangu. Abubakar alipata taarifa zile zikamhuzunisha sana, na aya ilipokuja kuteremka kumtakasa Bi Aisha radhiallahu anha, Abubakar radhiallahu anhu akaapa akasema, wallahi naapa, mimi nilikuwa namsaidia huyu Mistah, nilikuwa yani ndugu yangu, malipo ya kheri nazomfanyia amenilipia fedheha kwa familia yangu, kuanzia leo hataona shilingi yangu, sitamsaidia chochote. Kwa hiyo alilipiza kisasi pale pale. Akatumwa Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteremsha aya inayomsema Abubakar katika surati Nur, wala ya'tal ulul fadli minkum, wala wasiape wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa fadhila, wasaa, amewafungulia na amewakunjulia riziki, an yu'tu ulil qurba, kwamba hawatawapa ndugu zao wa karibu, walmasakin, hatawapa na maskini, walmuhajirina fi sabilillah, wala hawatatoa kwa wale ambao wamehama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wafanye nini? Waliyafu, basi wasamehe, waliyasfahu, na walipize mabaya kwa mema. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, je, hampendi Mwenyezi Mungu awasameheni madhambi yenu? Wallahu ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehma. Iliposhuka aya ile, Abubakar akasema hii aya inanihusu mimi, bali Allah subhanahu wa ta'ala, mimi napenda nisamehewe, na mimi namsamehe ndugu yangu na nitaendeleza kumpa na nitamuongezea na zaidi, pamoja na kuwa amechafua familia yangu, amemtuhumu binti yangu ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesahau fadhila zote nilizokuwa namfanyia katika maisha yetu, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka mimi niwe na moyo msafi, namsamehe na naendelea kumsaidia. Haya ndio mafundisho ya Uislamu ndugu zangu, tuzitunze nyoyo zetu, tuangalie a'mali alqulub ambazo ni muhimu sana katika maisha yetu. Moyo ukiharibika, mambo yote mengine yameharibika.
Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.